Kijiji kimetulia pembezoni mwa mto, upepo wavuma taratibu gizani, hadithi za zamani zinarudi tena, na jina moja linatajwa pole pole. Kisesa. Alikuwa kijana wa watu kijijini, tabasamu lake lilijaza sokoni. Kila mtu alimjua, kila mtu alimpenda, lakini siku moja akapotea ghafla. Usiku kawa mzito kuliko kawaida, milango ikafungwa mapema sana, habari zikazagaa kama moshi angani. Watu wakaanza kujiuliza kimya kimya, Kisesa ameenda wapi? Nani ajuaye? Kijiji kizima kinabaki kinaulizaye. Usiku kuna sauti, watu wanahofia. Kijiji chetu chasema kuna ushirikina. Kisesa ameenda wapi? Nani ajuaye? Kimya cha usiku kinaficha siri, kivuli kinapita gizani pole pole, na watu wanasema kuna jambo siri. Wazee wakakaa chini ya mti mkubwa wakisema siri lazima ifichuke. Vijana wakasema hatutaogopa, tutautafuta ukweli mpaka ujulikane. Lakini kila usiku hadithi huongezeka, wengine wapa kivuli kimeonekana, wengine wakisema ni nguvu za giza, na hofu ikaingia mioyoni mwa watu.
Je, ni hadithi tu za watu au kuna siri iliyojificha gizani? Kila usiku jina lake lasikika, Kisesa, Kisesa.
Kisesa ameenda wapi? Nani ajuaye? Kijiji kizima kinabaki kinaulizaye. Usiku kuna sauti, watu wanahofia. Kijiji chetu chasema kuna ushirikina. Upepo wavuma pembezoni mwa mto, kijiji kimetulia, lakini moyo wauliza, labda siku moja ukweli utajulikana.